Karibu sana, iko very sweet. Leo ni Monday. Watu wakule basibe vizuri. Na kamzara kana nukia nukia. So kwa wale mtalipwa mkuje mnunue mandazi, naweza kukupatia loan. Hata waisi tuko sambamba.
Wewe
Eh?
mimi nakwambia come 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 come, wachana na mandazi wewe ya.
Wewe unataka kuanguza
Wewe si kitu ya jokes.
Ni nini?
Kuna watu wananitishia maisha. Usicheke wewe.
Wacha nikuulize, wewe mtu uko na nini unatiziwa maisha wewe?
Hii mambo ya kutishia watu unajua imeanza kuwa serious.
Wewe kama uko na teni ya mtu lipa.
Unajua sijai kimbia hivyo.
Eh?
Ah! Hebu saidia gazeti, saidia gazeti.
Sasa nikwambie. Wacha nikwambie vitu. Ulikuwa unakufa.
Ima
Kwa hata ni njaa.
chinja wewe.
Hii ni njaa. Sasa sita ni gani? Wewe nilikwambia ulipe madeni za watu.
Serengenge, huwezi amini ile kitu nakwambia.
Eh.
Tumetishiwa maisha vibaya.
Umetishiwa namna gani? Kwani hata wewe ulikuwa unafanya betting?
Hapana.
Eh.
Nimeandikiwa barua
Na nani?
na landlord.
Landlord amekuandikia akakwambia.
Nitahamishwa.
Sasa kama unasumbua watu kwa plot uhamishwe.
Hapana. Landlord anataka mimi nimlipe advance. Kwani wewe umelipa advance rent?
Hii ndio kutishiwa maisha. Watu wanatishiwa maisha hapo. Nilikwambia ni huyu nani? Wewe amka, wacha hiyo imeisha.
Hiyo kitu iko kwa roho.
Kwa roho kitu gani?
Si unibembeleze.
Ngobembeleza? Kubembeleza. Wewe huwezi bembeleza, utabembelezeka. Nikwambia watu wanatishiwa. Hiyo kutishiwa maisha. Hiyo ndio kusukuma maisha. Kauli yako.
Bebo sio mimi peke yangu.
Watu ni wengi. Huyu nani anaitwa huyu wa betting? Kavirondo ndiye anatisiwa maisha, sio wewe.
Huyu aliletewa kichwa na barua.
Wacha niulize.
Do you know hiyo vitisho yake ilitoka hivi nikasikia kila mtu anasema ametishiwa mpaka, lakini watu wanatishiwa na vitu tofauti.
Leo.
Hapa Lukenya hapa.
Lukenya.
Kuna jamaa alikuwa anazusha. Post, maisha yangu imetishiwa, I'm in danger, my life is in danger. Akauza ni kwa nini? Imagine mtu anakuja kuniambia bei ya unga imepanda. Hiyo ni kunitishia. Umenitishia mimi na appetite yangu.
Wewe unakujanga na vituko kila siku.
Serious.
Sasa
Lakini kuna jamaa mwenye nishaisikia alitishiwa wakati mabarabara zilikuwa zinatengenezwa.
nasikia Machakos wanataka kujenga barabara. Hata Kisii wanafikiria kujenga barabara.
Jamaa aliambiwa hapa hivi Machakos na akalia sana. Angi angai nataka kutiziwa, serikali imesema barabara itapita juu ya kisima yangu.
Wewe utakujiwa hapa na mtua.
Hizo ni vitisho mbaya sana.
Sasa mimi kuna kitu moja imenifurahisha. Wakiweka headmaster wa university, kumbe wanachaguliwanga na president. Headmaster wa university.
Si headmaster, anaitwa vice chancellor.
Sio headmaster. Ah, wewe inakuwa
Headmaster, ndio maana nilikwambia usome. Headmaster ni vice chancellor. Yes. Kama saizi nani? Huyu alichaguliwa, si Bob Collymore. Bob Collymore wa zamani.
Michael Joseph.
Michael Joseph.
Leo.
Ule alichaguliwa saizi, yeye ni principal nini Maseno University.
Si ndio si principal ndio headmaster, wewe unakuanga namna gani?
Actually he's the vice chancellor.
Wa Maseno.
Maseno. Na ngojea aende atoe huko speech.
Huko sasa wata.
Ataafektiwa na kazi yake yenye ilipita. Students, this year you have to pass your bonga point, sorry, your pass mark. And if you fail, you can okoa. You can okoa your exam. And make sure your parent pay the mshule.
Wewe.
Lakini sawa. Unajua kitu moja enye inanibamba ni as long as mtu anafanya kazi na analipa, it's correct.
Lakini kuna kazi yenye si lazima ulipe serikali.
Hii yenyewe. Hii.
Wakimbiaji mbona wakatwe pesa?
Hiyo yenyewe hiyo kitu sio mzuri.
Mtu umeng'ang'ana, hiyo ni talanta yako. Ni kama wewe serikali, wewe ni sawa, wewe ulipishwe kwa sababu wewe una hustle. Huyu jamaa wewe hakuna kitu unapatia serikali. Ule jamaa anapatia serikali masifa.
Anapatia sifa serikali.
Wewe kuna sifa hata moja umpatie serikali?
Ah, mimi upatia kazi Bangla Kiosk go very famous.
Wapi?
Hapa nani juzi alikuwa hapa kuona Aisa Karuto.
Nani?
Ongwae alikuja hapa kunisalimia.
Kukusalimia.
Eh.
Yeye ni athlete.
Sio hiyo si athlete.
Athletes ndio wako famous.
Hapa hata hawezi kimbia.
Na hiyo kitu itafanya mpaka ma athletes wa Kenya wataanza kuanza kukimbilia country zingine.
Hii waende wakimbilie kama Somali.
Aende akuwe athlete huko hivyo America. Johnson Kibet JC
Ati Chelsea.
ashakuwa mpaka nigga. You know, my guy, let me tell you one thing. I was in the steeplechase, was running yo, jumping, jumping, jumping. And then I went and then I was told there is no tax. Watatoroka hapa Kenya.
Lakini ni mbaya sana
Utasikia mpaka wa Chinese kuna mkimbiaji mweusi huko.
China.
Unajua lakini China hiyo ni rahisi, unaweza fake kuwa Mchinese.
Waenda China, China kuna pesa.
Ukilipwa tu ukimbilie China, unakimbia alafu ukifika kwa touchline unamaliza hivi. Hakuna mtu atapinga hizi wewe huko.
Lakini kuna kitu mimi inaniuma. Sasa kama wakimbiaji watakuwa wanalipa tax. Na ba MP wanakaa chini wanaita ile city inaitwa sitting ya allowance.
Sitting allowance.
Si hata walipwe running allowance.
Running.
Yeah.
Hapo sasa umefikiria kama hiyo mandazi yenye ulikuwa unakula.
Wacha kwa hiyo mandazi tarehe kwanza nitoka.
Wewe lipwa running allowance, utalipwa unashindania.
Kwani sasa kama umekaa sasa tukae hivi hata sisi serikali tulipe basi. Tumekaa.
Sitting, huwezi kalia kiti kama hiyo lipwe sitting allowance. Sitting allowance ya viti kama zile, enda ukae pale utakuwa unalipwa. MP wanalipa na serikali inatumia 11 how many million? 1.11 billion sitting allowance.
11 ilikuwa 11.8. Nairobi kwanza.
Mimi naomba tu Mungu serikali iandike watu wamekonda kama mimi. At least na ukiandika watu kama Big Ted, sitting allowance inakuwa times 2.
Oh,
11.5 times 2. 20, 23 billion sitting allowance.
Chuataka viti ya wawili.
Ama serikali itengeneze masambaza. Si lazima watu walipwe ma sitting allowance. Ni umama.
Hii kitu yenyewe sio vizuri. Na nasikia ukienda India wamebadilisha sheria.
Patie mandazi.
Mandazi nakuletea. Hivi. Leo Usuto amepika vizuri sana.
Usikuwa unakuja kukaa hapa hivi na ufanyi kazi.
Usuto amepika mandazi mzuri sana. Umekuta nikinyorosa hapa mbili tatu. Yeah.
Unajua Usuto ni ghost worker kwa hii hoteli.
Usuto anafanya kazi mzuri, nani angepika mandazi mzuri kama hii? Hii ni Usuto.
Mbona Usuto hakujangi hapa akue waiter huku mbele? Umemfungia jikoni. Hiyo ni ghost working.
Kazi yake ni jikoni. Kwani angefanya tutasacha fanya. Hiyo ni hiyo that is party na sifu mbaya sana. Mimi ndio mwenye hoteli akae jikoni.
Hiyo sasa inaitwa ghost working.
Yeah.
Ni kama umefuga nini? Ghost working nyingine ni kufuga kweli. Unafuga kweli. Nikaa kuna mama hizo kweli zikitoka. Alitoka poa akasema, akaambiwa hii kitu iko na mayai moja ni shilingi 100.
Kitu. Kitu.
Akaichukua yote. Akaenda akafuga mayai, hata aonangi TV, asikizangi radio. Amezifuga mingi, amezifuga mingi. Hiyo ilikuwa 3 months ago. Juzi ndiye amekuja hapa hivi Tuskys. Ndio hizi mayai nasikianga siko na demand. Kaambiwa hizi mayai ni shilingi 10.
Na ni ukweli.
Na akianza kufuga zilikuwa 100.
Na hiyo mayai ilianza ikiwa nini sasa? Si walikuwa wanasema ni dawa.
Mimi nakwambia huyo mama alikuwa anasia kutoa nguo. Wai! Wai! Kwani kweli za gredi zilitoka wapi? Sasa sema ati kweli za gredi zilitoka zikaharibu biashara.
Sasa kuna kweli ya kienyeji.
Zote si za kienyeji.
Si vitu ni nkanga.
Hakuna broiler.
Hakuna broiler.
Ama ati upate ati kuna quail hapa town inazungushwa kwa kioo hivi, ati inazungushwa kwa kioo. Huwezi pata kitu kama hiyo. Na quail ni dawa. Kama uko na polio, meza dawa ya quail. Kwanza kama unataka kwenda India, unajua Wahindi wamesema lazima umeze, lazima uende uvaccinatiwe huko hivyo ndio uende.
Nasikia. Baba kisinetio.
Unajua ni kwa nini? Hao ndio wanatengeneza dawa.
Sa polio inakuanga ya watoto.
Ukivaccinatiwa polio na wewe ni mkubwa, unakuwa kigugumizi.
Kigugumizi.
Oh, gotutura.
Hiyo dawa unajua mtoto huwa anadungwa ndiye ajue kuongea.
Oh.
Sasa wewe ushajua kuongea alafu unadungwa dawa ya polio.
Oh, sasa wewe.
Sasa inaharibu, unakuwa kigugu.
Oh.
Sasa hizi kuenda India lazima ukuwe umejua lazima uende vaccinate polio.
Hata sisi tuweke sheria yenye wakikuja Kenya wasifanye wakuwa wamefikisha.
Ukuja Kenya. Au nini?
Wasikuja hivyo bure kama wataka kwenda tu.
Wahindi.
Hata sisi tuwekee tawa anapaswa wakuwa wametuwarm. Wewe tuseme churu sijui kwenye unaelekea. Sio kusu. Hebu test hii mandazi niambie kama ni tamu.
Hii ndio Osuto amepika.
Osuto.
Osuto goes to work. Ha.
Ambia Sofia kama ni tamu. Hiyo mandazi.
Hebu leta ingine, hebu leta ingine.
Ah, hii mandazi ni tamu. Sema churus.
Churus. Hii mandazi ni tamu.
Churus. Hii mandazi ni tamu.
Sofia, kwanza ukikula ndani wachana na ngozi. Na kama lazima ukule ngozi.